Ndizo nyimbo, shangwe, vifijo na nderemo katika hafla ya uzinduzi wa pesa za makundi mbalimbali, wakiwemo wanafunzi, akina mama wajane na wale walemavu, ya jumla ya shilingi milioni 5. Catherine Omanyo ndiye mwakilishi wa akina mama katika kaunti ya Busia.
Wengi wanaenda wanakata miwa, wanalima mihogo, wanalima mahindi, maharagwe, wana ng'ombe ama wana shamba kidogo. Hiyo anaweza beba ile mazao ya ukulima, mahindi, na anakuja anaambia madam, chukua hii gorogoro 20 kwa hii term, natafuta maharagwe ikikomaa second term, naenda pia kuleta kuni third term. Amemaliza school fees.
Akiwa katika hafla hiyo, Omanyo ameitaka serikali kutupilia mbali mpango wa serikali wa kulipia karo ya eCitizen na badala yake kutafuta njia mbadala ya wazazi kulipia karo.
Tukisema kuwa waende walipe karo ya shule kupitia mtandao wa kompyuta ile inaitwa eCitizen, haki ya Mungu, wengi hapa wako na mulika mwizi. Wazazi wengi wa day schools hawajawahi ona bank, hawajawahi ona cyber cafe, hawajui email.
Waliokuwa katika hafla hiyo ni pamoja na mwakilishi wa akina mama kutoka katika kaunti ya Siaya na mwakilishi wa akina mama katika kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga, aliyesema kuwa mtoto wa kike anastahili kupewa kipaumbele kwa masuala ya masomo ili kupunguza mimba za mapema.
Mimba za mapema mingi sana ziko Western na Bungoma tumekuwa tukiongoza. Sijawacha mtoto msichana hata kama ameoleka alipata mimba aka drop out, huwa namleta namrudisha shule. As I speak, I have over 800 on my program.
Invest in the education of your daughter and the education of your child. That way, you have invested for the community and you have invested for the entire country.
Yote tisa kumi ni kuwa waziri wa jinsia na tamaduni aliyekuwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo Aisha Jumwa hakusita kutoa hisia zake na kusema kuwa yeyote atakayepatikana na hatia kwa mtoto wa kike kuwa chuma chake kimotoni.
Wasichana wetu wengi wakishapata mimba maisha yao yameisha. Kuna bursary scheme ambayo sasa hivi tunamalizia sheria yake ya kurudisha wasichana wetu ambao walipata ujauzito wakiwa wasichana wadogo kabla ya kufikisha ile miaka inayohitajika. Kusema hivyo ni kwamba mzee, ukipatikana umeweka mimba mtoto ambaye ni mdogo, chuma unacho.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Nambale katika kaunti ya Busia.